Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia yale ambayo yanatukia awamu hii. Naam, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amefichua ukweli wa mambo kwamba huenda Rais William Ruto anapanga njama ya kuiba kura za ama kura ambazo zinasubiriwa za mwaka 2027. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto amemkashifu vikali kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa madai ya kutetea makamishna wanne wa IEBC chini ya naibu mwenyekiti Juliana Cherera. Kupitia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter, Ruto amesema kwamba viongozi wa upinzani hawafai hata kuingilia kati na kutetea makamishna hao wanne ambao wanasema kwamba sio waadilifu na wakisema kwamba makamishna hao waliotaka kuzima demokrasia ya Kenya. Ruto anasema kwamba kuna mwamko mpya sasa ambao ni sheria kuzingatiwa. Na kwa upande wake kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema mwongozo wa sheria unafaa kuzingatiwa bila kufanya mambo chini ya afisi ya rais, akisema kwamba sheria lazima izingatiwe hususan uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unaposubiriwa. Hayo yanajiri wakati ambapo kikao cha kusikiza malalamishi ya makamishna hao kikiendelea bungeni. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na mambo ama na maneno ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwamba njama ya Rais William Ruto ya kuondoa makamishna hao wanne wakiongozwa na Juliana Cherera inapanga ama wanapanga njama ya kuiba kura mnamo kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027? Je, kauli yako ni ipi? Unakubaliana kwamba inafaa makamishna hao wanne waweze kuondolewa kwa sababu waliweza kuhusika kwenye upama kwenye njama ya kuiba kura na vilevile wakaweza kuenda kinyume na mwenyekiti wao ambaye wa tume ya IEBC Wafula Chebukati? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile kama huja share make sure una share.